Habari washonaji, karibuni sana na karibuni tena kwa mara nyingine kwenye channel hii inayotoa mafunzo ya ushonaji. Somo letu la leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kola hii. Hii kola inaitwa rolled collar. Sijui kwa Kiswahili tunaitaje, lakini ni kola ambayo inajikunja then inakuwa kama inajiachia, yani ina relax sana. Haikabi yenyewe inakuwa inajiachia hivi. Basi naomba msiache kucomment, kushare na washonaji wengine na wenyewe wapate maarifa. Msiache kulike video zangu, lakini pia msiache kusubscribe kwa ajili ya kupata mafunzo mengi zaidi na zaidi. Naomba twende moja kwa moja kwenye video. Kitu cha kwanza unatakiwa upime huu mzunguko wako wa shingo. Sawa, kama hapa mimi blouse yangu inavyoonekana, huu ndo mzunguko wa shingo. Hapa unachotakiwa utakunja hii nguo yako namna hii, manake huu mzunguko utaupima ukiwa kwenye mkunjo. Utakunja namna hii, alafu utapima. Huku ndo mgongoni na huku ndio mbele. Kwa hiyo nitapima hapo namna hiyo. Baada ya hapo utachukua kipisi chako cha kitambaa kama hivi cha kutoshea kola yako, lakini kipisi hiki utakikunja kimshazali, sawa. Utachukua pembe moja utaipeleka kwenye pembe nyingine kama hivi. Utakunja kimshazali namna hiyo, utakunja tena namna hii. Baada ya hapo utapima kutokea hapa mwanzo, utapima sentimita 12. Utaweka alama kama hivyo, sawa. Kwa wale wa nchi sentimita 12 ni nchi 4.5, sawa. Kwa utapima namna hiyo, then utakuja upime na huku sentimita 12 ama nchi 4.5. Utaunganisha hapa. Bahati mbaya chaki yangu haionyeshi vizuri kutokana na nature ya kitambaa chenyewe, hakikubali chaki, lakini utapima sentimita 12 namna hii ama nchi 4.5. Ukimaliza hapo utapima sasa kile kipimo chako cha mzunguko wa shingo. Utakipima kuanzia hapa kuja hivi. Mimi kipimo changu kilikuwa kipo hapo. Sawa. Nitaongeza na sentimita 1 ya kushonea ama nusu nchi, na wewe utafanya hivyo. Utarudia kipimo hicho na hapa chini namna hiyo. Then utanyoosha hapo, utakata. Kwa hapa tayari una kipande chako cha kola kama hivi. Baada ya hapo utatengeneza kastripu kadogo namna hii, sawa, kakamba kembamba hivi kama hivi. Then utapima upate vikamba viwili vya sentimita 5 5 ama nchi 2. Kwa hapa nina vikamba vyangu hivi vya sentimita 5 ama nchi 2. Kwa hivi vikamba vitakuwa ndo loop zile za kufungia vifungo. Utachukua kola yako kama hivi, na upande huu ndo ndani, huku ni nje. Sawa. Unachotakiwa kufanya hapa, utakunja hiki kiloop namna hii. Sawa. Then utakuja ukishonee kwa nje. Sawa. Hakikisha unakishonea kwa nje namna hii. Utaacha hapa sentimita 1, utaacha sentimita 1 ya kushonea ama nusu nchi. Sawa. Na kwa huku utaacha sentimita 1 ama nusu nchi ya kushonea. Then utabana hiki kilupu chako namna hii. Utafanya hivyo na kwa loop ya pili kama hivi. Sawa. Sasa wakati unaweka hizi loop, hakikisha Usivuke sana kwa sababu hii kola itaenda kuroll baadaye, tukija kuishona itakuwa ina roll namna hii, sawa? Kwa hiyo hakikisha unavyoweka hizi loops zako zisije zikafika huku kwenye upande wa pili ambao utakuwa ndo ule unaojikunja. Kwa uhakika unatakiwa upime kwa sababu huu upana tulipima sentimita 12 kwenye mkunjo. Kwa wakati unaweka hizi loops hakikisha hapa una sentimita 6 ama inchi 2 na robo. Then hizi loops zako zinatakiwa ziishie hapo. Baada ya hapo utaenda kwenye mashine. Upande huu wa ndani hizi loops zinakuwa zimefunikwa hivi. Utazifunika namna hii. Then utaenda kushona kwa kutumia ile sentimita 1 ama nusu inchi. Utashona hapo mwanzo mpaka mwisho. Then utashona na huku pembeni mwanzo mpaka mwisho. Kwa hapa nimeshashona tayari huku pembeni kama inavyoonekana, na hapa nitageuza. Kigeuza kola yako itaonekana kama hivi, na zile loops zako za vifungo zimeshakaa vizuri hapo. Baada ya hapo utakunja kola yako mara mbili namna hii, then utaweka alama hapa kati. Utaweka alama namna hiyo, sawa. Lakini pia utachukua na nguo yako utaikunja pale kwenye shingo, utaikunja namna hiyo, sawa. Then utaweka alama hapa kati mbele kama hivi. Baada ya hapo utachukua nguo yako kama hivi na kola yako. Pale ambapo umeweka alama pale kati kwenye nguo, utalinganisha na kwenye alama ya huku kwenye kola. Upande huu mmoja utaibebesha namna hii. Utalinganisha hapa kwenye alama namna hiyo. Upande huu mmoja unauacha, utatumia upande mmoja kama hivi. Then utatoka nayo hapa, utashona kwa kuzunguka shingo nzima upande wa kwanza huu, then utamalizia na upande huu wa pili. Kwa baada ya kuwa umeshashona kola yako kwa upande mmoja namna hiyo, utakuja sasa upande huu wa pili, utachukua huu mkato, sawa. Utachukua hiki kipande kitambaa namna hii, utakunja kwa ile sentimita 1 ama nusu inchi ya kushonea. Then utafunika huu mshono wa shingo huu ambao tumeshaushona, sawa. Na ili uende vizuri utapini namna hiyo kama ninavyopini mimi hapo. Utaenda unakunja, unafunika huu mshono. Utafanya hivi mpaka umalize shingo yako yote. Sasa wakati wa kushona unatakiwa ugeuze huku, sawa. Wakati wa kushona unageuza namna hii, na mshono wako uzi unatakiwa upite hapa, unatakiwa ufanye ile invisible stitch, uzi usioonekana unaupitisha hapa ambapo uzi wa mwanzo umepita, yani hapa kwenye mshono katikati, sawa. Utafanya hivyo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hapa nimeshashona tayari. Kama inavyoonekana hapa nimefanya ile invisible stitch, uzi usioonekana, sawa. Manake hapa uzi utaonekana huku kwa ndani, na hapa kola yako inakuwa ipo tayari. Na huu ndo mwisho wa somo letu la leo. Panapo majaliwa, naomba tukutane tena kwenye video inayofuata. Asante na kwaheri.